Moja tu hivyo ukiguza iko sawa. Thank you very much. Kuna wenye wanatuona pia kule nyumbani kwa mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana kwa mkesha huu wa kuruka mwaka 2022 tukielekea 2023. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, neno la siku ya leo, sababu imefanya niseme mpaka wenye wanakujaga kudandia kesha kwa wimbo peke yake wasiende, kwa sababu ni neno ambalo linaweza kukusaidia mahali. Bwana asifiwe. Pia wewe ambao uko nyumbani, ni neno ambalo linaweza kukusaidia mahali na linaweza kukuelekeza. Ujue tunaishi kwa sababu ya neno. Dunia iliundwa ama iliumbwa na kila kitu ambacho tunaona kwa neno, yaani ilinenewa ikakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapana cheza na neno. Hebu ambia mwenzako, hapana cheza na neno.
Hapana cheza.
Hata afadhali ucheze na wimbo, lakini neno usijaribu kucheza nayo. Hebu mwambie hivyo.
Tafadhali cheza na
Hiyo yenye unatorokeanga, hapo ndipo kuna utajiri wako, hapo ndipo kuna uponyaji wako, hapo ndipo kuna kuondolewa laana kwako.
hapo ndo kuna hapo ndo kuna
Kwa sababu inaweza kuwa umasikini yako ama shida zenye unakuwa nazo ni spirit ambazo zinakufuata za kifamilia. Bwana asifiwe. Lakini neno moja tu linaweza kukukomboa kwa hiyo yote. Bwana asifiwe. Kwa nini nikasema neno la leo linaweza takikana sana liingie kwa maisha yako? Siku ya leo unajua nataka kuongelea kuhusu nini? Nataka kuongelea kitu inaitwa value. Value ni dhamana kwa jina lingine. Bwana asifiwe. Dhamana. Bwana asifiwe. Nimekuja kushangaa sana wakati naenda kwa duka nauziwa kitu inaitwa maji. Maji inakuwa na chupa ndogo. Hiyo chupa ndogo hata kama uendagi kwa duka, hauwezi kuwa kwamba hauendagi kwa duka na hauendagi safari. Wakati niko katika hata safari zangu, kuna jamaa wanakujaga kuniuzia maji ya kukunywa, wanaitwa hoka. Na maji by the way napenda sana kwa sababu hata naona hapa kwa madhabahu niko nayo, kwa sababu wanapenda kutumia maji kwa sababu maji ni nzuri. Bwana asifiwe. Kuna maji ambayo inauzwa kwa chupa. Hii maji ya chupa utapata hoka anakuuzia 30 bob. Kuna kamaji kanaitwa Dasani, unapata hoka anakuuzia shilingi ngapi? 30. Same same maji ukiingia kwa supermarket unapata inauzwa shilingi 50. Haya, nikashangaa sana tena, same same maji nikiingia kwa restaurant nzuri kama ingine tunaendanga hapa juu, either Dupawa ama pale mahali kama Rupas Mall, unapata ile maji ambayo ulikuwa unainunua shilingi 50 kwa supermarket, unapata pale inauzwa shilingi 200. Same same maji, same same label, chupa ni ile ile. Kama ni ya Dasani unapata tu ni ile ile ya Dasani. Size kama ni ile ndogo, mimi napenda kununua kale kadogo kanaitwa 500 ml. Sisemi kuhusu ile maji ya chupa kubwa mrefu, naongea kuhusu maji ile kachupa kadogo tu. Hata leo nimechelewa tu kidogo nikapata hii duka ya hapo wamefunga. Nilikuwa nataka kununua hiyo chupa ndogo ili niendelee kukunywa na niendelee kuonyesha sample ya kitu ambacho naongelea siku ya leo. Hiyo hiyo maji ambayo inauzwa kwa restaurant mzuri ama kwa hoteli mzuri shilingi 200, ukiingia kwa kiwanja ya ndege, naomba Mungu akusaidiage saa zingine utembeage mahali kwingi kama mimi. Mimi huwa napenda kutembea sana. Ukiingia kwa kiwanja ya ndege, same same chupa ya 500 ml inauzwa kwa shilingi 500. Ninataka hapa ufumbue kitu kwamba wewe unajiona ukiwa wa kawaida sana. Wewe ni wa kawaida kulingana na possession yenye uko ama kulingana mahali penye uko. Lakini wewe kuna mahali unaweza kuwa ukuwe mtu wa maana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukuwe na value ya juu sana. Na ndio nikakwambia hii neno usikubali kupite. Hata kama wewe ni ule wa kudandia kesha saa ya kuimba, hii neno nataka ushike kwa sababu inaweza kukupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona umeangalia hii maji, hoka anauza shilingi 30. Kwa supermarket ukiingia unapata ni shilingi 50. Na ni hiyo ile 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 maji, haijabadilika. Hakuna kitu imeongezwa ndani tofauti na ile nyingine ilikuwa inauzwa na hoka. Kwa hoteli ama kwa restaurant nzuri, enda kama Dupawa ama kama pale Rupas Mall mahali tunaenda kutembea kidogo, tukienda kufurahia maisha, kwa sababu sio mbaya kufurahia maisha. Niliwahi kuambia hivyo. Ni vizuri kukaa maisha ya raha. Ukiweza kaa maisha mzuri. Kama uko na time, peleka watoto wako waende hata wakarukaruke kama pale Poa Place. Sio pesa mingi, wewe unadhaniaga ati ni pesa mingi ndio sasa hutaki kwenda starehe. Chukua watoto wako peleka Poa Place pale. Watoto kurukaruka waslide wafurahie maisha, ni shilingi 100 kwa kila mtoto. Wacheze na watoto wa matajiri. Hata watu wakikuona kule watadhania pia wewe ni tajiri. Na utajiri mtu anaitanga kwa vitendo. Wacha tu nikuibie siri leo. Ukitaka utajiri kuja kwako, hebu anza kufanya vitu zenye matajiri wanafanyaga. Utafanya Mungu aanze kuelekeza utajiri kwako, kwa sababu anaona pia unatamani kuwa kama wale. Bwana asifiwe.
Nilikwambia siku nyingine, nilikuhubiria hapa nikakwambia Mungu hata kupea kitu ambacho hujaomba, usiongoje. Umesahau na yale mahubiri? Wateule wa hekalu la hema la maombi, mnakumbuka hiyo mahubiri kwamba Mungu hawezi kukupea chenye hauombi. Kwa sababu gani? Anaweza kukupea kitu chenye uombi uanze kumblame. Akuwa umuombe akupea gari kabla hujamuomba. Alafu hiyo gari kwa bahati mbaya tu ishikwe tu na polisi hapa. Ati mumegombana na polisi kidogo, alikuwa anataka shilingi 200, umezubazuba, ameanza kukuitishia 5,000. Umefikishwa kotini, umeambiwa toa 10,000. Ukitoa 10,000 juu umesimama kotini unakasirika sana, unakasirikia Mungu sana. Unasema sasa hii gari Mungu alikuwa ananipea nini? Imefanya kwa mara ya kwanza nimesimama kwa koti. Mimi ni mwizi ndio nisimame kwa koti. Nikakuuliza swali moja. Ni afadhali upelekwe kotini usimame kwa sababu ya kulipia gari 10,000, gari ambayo Mungu alikubariki, gari nzuri, gari ya kifahari. Ni afadhali usimame kama umeiba kuku ya wenyewe kwa sababu ya venye umesota, kwa sababu uliona kuku imekuja kwako, hauna kakitu, ukaona hii kuku, afadhali niidanganye na mahindi mbili tatu. Kuku wewe karibu, karibu. Kuku inadhani ni kuipenda unaipenda, karibu. Unapata umenyonga kuku ya wenyewe. Ni watu wengi sana hapa wanakuwa wamekula kuku za wenyewe. Hata ukiwaona wameniangalia hapa kwa kanisa, watu wanakuwa wamekula jogoo za wenyewe sana. Wacha hiyo tabia. Hebu anza kuambia Mungu ni nini unataka. Bwana asifiwe. Ati unapata mtu analalamika kwa sababu alipewa gari na Mungu bila kuomba. Sasa si kwa sababu amefikishwa kotini, kwa sababu traffic amemshika kwa bahati mbaya, ikakuwa ni crackdown. Siku ya crackdown wanakataka hata saa zingine kukula. Unaweza hata mpea 1,000 akatae, kwa sababu waliambiwa na wakubwa wao, leo tunataka gari 50 zipelekwe kotini kwa sababu serikali inahitaji pesa. Kwa hivyo ile siku unapatana nayo bahati mbaya, kwa bahati mbaya unajipata mpaka kotini umefika, unaanza kulalamika. Unaanza kulalamikia Mungu alikupea gari kabla hujamuomba. That's why maandiko ya hiyo siku tukaisoma ikatuambia Mungu hata kupea chenye hujaomba, kwa sababu unaweza anza kumblame kwa mambo zingine. Na nikakupea mifano tofauti tofauti ya watu ambao waliwahi wekewa kitu kizuri. Hata Yesu aliletwa duniani akawekwa mbele ya watu. Watu walipompeleka kwa ule jamaa alikuwa anaitwa Pilato, wakaambia Pilato, sisi hatutaki Yesu, tunataka hata afadhali ufungulie huu mwizi mmoja. Lakini Yesu make sure amesulubiwa. Pilato hata baada ya kuambia huyu mtu hana makosa, wakalazimisha. Yaani wakakataa kitu kizuri, wakasema afadhali wapewe mwizi. Hiyo ndio mwanadamu wa saizi. Anaweza chagua kitu kibaya yeye mwenyewe. Na that's why Mungu anasema hata kuchagulia kitu kizuri akupatie kabla hujaomba. Kwa sababu anaweza kukupea kitu kizuri, kumbe wewe ulikuwa unataka kile kibaya. Dakika ya mwisho Pilato alimpatia chenye alitaka. Si mnakumbuka Yesu venye alifanyiwa? Pilato alipatiana Yesu akasema basi nimeona huyu jamaa hakuwa na makosa yote, lakini kwa sababu mmesisitiza kwamba lazima asulubiwe, mnataka asulubiwe mpaka mkasema niwachilie mwizi, basi akawapatia waraka, yani barua ya kukubalia Yesu asulubiwe, na akawachilia jamaa mwizi kabisa, mwizi kabisa, muuaji akawachiliwa. Yesu akabaki, hakuna makosa mtu alikuwa amefanya, hakuna jambo mbaya alikuwa amefanya, lakini wakachagua wakasema Yesu akule shida, lakini yule jamaa mbaya wacha huyo akae maisha mazuri. Huyo ndio mwanadamu. Hapa ninakwambia kuhusu value. Wacha turudi kwa maandiko manne ama kwa lile target ya neno la siku ya leo ambalo nataka ulishike vizuri sana. Tumeona maji ambayo inauzwa na Hoka 30 bob. Kwa supermarket inauzwa shilingi 50. Same same maji, haijabadilishwa, haijaongezwa sukari, haijaongezwa vitamins, usidanganywe. Same same maji kwa restaurant mzuri ama kwa hoteli nzuri inauzwa shilingi 200 na ni ile ile maji. Kwa kiwanja ya ndege unapata inauzwa 500. Kwa nini hii maji imeenda ikibadilika? Inategemea na penye iko. Hiyo ina maana Mungu akiamua saa hizi ukuwe mahali pazuri, wewe mwenyewe unajionaga wewe ni mtu bure kabisa, unaweza kuwa wa dhamana sana. Bwana asifiwe. Wewe hauna shida, shida yenye uko nayo ni position penye uko. Penye uko, area yenye uko ndio inakuletea shida. Area yenye uko ndio inakuletea shida. Hebu anza kujipea class. Anza kuambia nataka mwaka huu tukiingia tuambie Mungu, nataka Jehova uniweke kwa kiwango. Ninajua mimi ni yule ule na niko sawa. Shida ni penye niko. Value yangu inaonekana ikiwa chini kwa sababu niko kwa mikono ya hoka. Lakini wewe Mungu ukinihurumia tu, unipeleke at least hata kwa restaurant. At least hata kwa restaurant ama kwa kiwanja ndege. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Utakuwa mtu ambao uko na dhamana kubwa sana. Utakuwa mtu ambao watu wengi watakuwa wakikuangalia wenye mlizaliwa pamoja, wanauliza, na huyu ni yule msichana mwenye alikuwa neiba yetu, na huyu ni yule jamaa, huyu ni yule ndugu mwenye tulikuwa tumezaliwa na yeye kule kwetu huko kweli, ama ni mtu mwingine wanafanana na yeye. Watu wengine wanamwambia imagine ni yeye. Wanashangaa, ai, itakuwaje mtu mwenye kwao hata masomo walishindwa kuendelea nao kwa sababu ya umasikini wa pesa, ati sasa jamaa ndiyo mwenye Mambo makubwa ambayo tunaona hapa Eldoret, ati mwenye restaurant fulani, ati ndio mwenye gari hii yenye imesimama hapa, ati ndio mwenye biashara hii ambayo tunaiona hapa, ati ndio mwenye supermarket hii ambayo watu wengi wanafurika pale. Kwani huyu mtu alifanyia Mungu nini? Bwana asifiwe. Ni kiwango Mungu alikutoa kwa area ambayo ulikuwa akakuweka kiwango kingine. Imagine wewe tu ni mtu wa maana, shida ni penye huko. Shida tu ni penye huko. Shetani amekugandamiza huko kwa mikono ambayo ni mikono ya chini zaidi. Lakini ukiomba Mungu kibali, kama tulienda mbele za Mungu na tukamwambia Mungu atupee kibali mwaka huu. Bwana asifiwe. Mungu akikupea kibali atakupea nafasi ya kujua ni wapi unafaa ukue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pengine wewe umezoea tu biashara yako ni kuuza tu mboga. Na kumbe Mungu anaongojea tu siku moja uanze tu kahoteli kadogo tu uone baraka za Mungu zikikufuata. Sasa ulizoea mboga tu, wewe ni kuendea tu mboga tu town na kuuza hapo tu kukatakata. Hebu badilisha kidogo. Kama umeona umekaa miaka mingi na hakuna jambo umefanya, hebu jaribu enda nafasi. Hebu jaribu tafuta jambo lingine lenye liko juu ya hiyo kidogo. Kwa sababu inaweza kuwa pengine wewe ni mtu wa ajabu sana. Ni penye huko inakuwa vigumu sana kuchomoka. Alafu biashara yako unaifanyia huko chini. Si uchomoke kidogo hata stage. Chomoka kidogo. Enda weka ka hoteli, fikiria seme na sasa kwa sababu nimeuza mboga miaka 5 ama miaka 7, siwezi kosa kitu kama shilingi 15,000. Nitaenda nijaribu nitafute kanyumba mahali, niweke hata kama ni inaitwa fish point. Pengine utaweka ka fish point kale kenye watu wanakarangiwa siku hizi, samaki fry na ugali. Sijui kama unajua hiyo biashara iko na doo sana. Alafu uende pale Mungu aamue aseme huyu mama amehangaika sana. Huyu kijana amehangaika sana. Upate umeweka tu ka fish point. Baada ya mwaka mmoja tuanze kukuangalia tushangae kama ni wewe, kwa sababu watu wote ulipofungua ka fish point ulikuwa umefungua ka nyumba kadogo, lakini wateja wakaanza kuwa mingi, wengi, ukaanza kupanua nyumba pole pole. Sasa hizi pesa zenye unaingisha my friend, unaingisha pesa mingi kuliko jamaa mwenye anafanya bank. Mtu wa bank analipo 20,000 ama 30. Usidhanie watu wanalipa pesa mingi. Sio unaona mtu ati kwa bank sasa udhanie juu ameandikwa bank. Bank ni pesa za watu zimewekwa kule, yeye ni mfanyikazi. Unaweza anza biashara uanze kuingisha pesa mingi kuliko wa mtu wa bank. Bwana sifiwe. Lakini ni kulingana penye utajiweka. Wacha kuonaka tu wewe tu labda tu uzage tu vitu kama tumboga. Hebu jaribu kitu kingine. Kama Mungu anaweza kukusaidia. Siku hizi kuna tuloni tudogo tudogo tunapeana mpaka kwa simu. Unaweza pata loan ya 10,000, 20,000, and 30,000. Unapata unapewa simple bila condition mingi. Jaribu, sema wacha sasa nijaribu. Wacha niende nifanye kama ule mama mwenye anakuwa pale kwa wacha niende hata kama nitapata nyumba area hiyo. Kwanza unajua sijui kwa watu isipokuwa ni venye wanasikilianaga hivi. Mahali penye kuna jambo fulani likiweko lingine na lingine ndio inashikaka sana. Umewahi gundua hivyo? Umewahi gundua hivyo? Umewahi gundua pakiwa na mama mwenye anauza samaki hapa na ugali na wewe ufungue next. Mwingine akuja afungue next, mwingine mkiwa kama watu 10, wateja ni kama nao wanaambianaga mahali penye unaweza kula samaki fry, tilapia fry na ugali ni mahali fulani, ni junction ama ni Kisumu ndogo, mahali penye mmeanza kufungua watu wakianza. Usianze kusema ati kwa sababu kuna mtu mwenye anauza hapa hii tilapia na ugali, mimi ni kama sifai kuweka, ataanza kunisikilia vibaya. Wewe wachana na yeye. Wewe komboa nyumba, bora si yeye anakukodesha hiyo nyumba. Wewe komboa nyumba, kata barua zenye zinatakikana, hata wewe weka fish point pale, utapata pengine Mungu aliongojea tu ufanye jambo kama lile. Upate lori mzima inakujaga inamwagwa pale, unapata wewe ndio unauza pieces mingi. Mungu atafikisha mahali upate wewe unauza mingi. Upate kwa siku unauza pieces karibu 500. Upate unaingisha karibu 10,000 na kitu kwa siku, elfu karibu 20, na wewe ulikuwa unajiona tu kuwa mtu wa kawaida. Shida ni penye ulikuwa. Bwana asifiwe. Kama maji ya hoka inaweza toka 30 bob akiwa stage, uingie kwa supermarket upate ni 50. Uingie kwa bar upate ni 100. Maji ile ile tu. Uingie kwa restaurant hoteli mzuri upate nauzwa ile ile maji nauzwa 200. Hiyo ina maana wewe pia ni mtu wa maana sana, lakini shida ni penye huko. Penye huko ndio inaleta shida. Ndio unaonekana ukiwa mtu wa mtu, na ndio nawaisikia usiwahi dharau mtu yeyote. Kwa sababu hii maji ukiona ikiuzwa mahali that unaweza idharau. Udhani ni kitu kenye sio kama maana. Lakini hebu imagine hiyo maji ikiuzwa mbili, kuna mtu inalipa mshahara mahali. Kuna mahali hiyo maji yenye unaona inauzwa 30 bob. Kuna mahali zikiuzwa tu mbili peke yake zinalipa mfanyikazi mmoja pesa yake ya mshahara. Lakini inategemea na penye hii. Hebu ambia Mungu, Jehova, sema, hebu rudia nyuma yangu, Jehova, nataka unipe kibali mwaka huu ambao unakuja. Ninajua mimi ni mtu wa maana sana, lakini kulingana na penye niko ninaonekana ni kama mimi sio wa dhamana. Ninaomba huu mwaka unapoingia Unipe dhamana, unipe kiwango kingine, uniweke mahali pengine penye nitakuwa wa dhamana kuliko mwaka huu venye nilikuwa, kwa sababu ninaonekanaga tu nikiwa mtu bure, ninaonekanaga nikiwa wa bei rahisi sana, lakini ninajua kuna mahali unaweza niweka niwe wa dhamana kuliko mawazo ya watu wengi. Ni asante Mungu kwa sababu chochote ambacho nanena na mdomo wangu, ninaamini kulingana na maandiko yako kwamba utanitimizia, utaniweka kiwango cha juu ili niwe wa dhamana pale, ili niwe wa kutamanika, kwa sababu ya nguvu zako zitakuwa ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo najinenea hayo yote na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na nderemo. Amen. Amen. Unajua ni sababu gani imefanya nikwambie urudie yale mambo kwa kinywa chako? Kuna mwenye amesema pana. Asante sana mwenye amesema pana kwa sauti kubwa. Sababu ambayo nimefanya nikwambie urudie kwa kinywa chako ni kwa sababu Mungu aliyetuumba sisi wanadamu, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu aliyeumba vyote ambazo unazionanga, imagine aliziumba kwa neno. Yaani alisema tu na ikakuwa. Bwana asifiwe. Alafu kuharibu sana kwa maandiko yake akasema pia mwanadamu nimempea mamlaka, chochote atakachonena kupitia kinywa chake nitakitimiza ama kitatimia. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Maandiko yale yale inasema nitaumba mwanadamu kwa mfano wangu mimi Mungu. Mfano wake Mungu ni mtu mwenye anafanya nini? Kama Mungu, kama Mungu alifanya vitu kwa maneno, naye mwanadamu kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu anafanya nini? Anafanya mambo na nini? Na that's why unasikianga, usiwahi uona watu wakati wanakuambia jambo ama wanakutabiria jambo ama wanakuambia neno jambo fulani kwa mdomo yako, usiwahi dharau lile jambo. Unajua ni kwa nini? Hiyo ni secret ambayo imefichwa sana na iko katika maandiko kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia na kila kitu ambacho tunaona kwa neno. Yaani alitumia maneno. Hiyo ni kumaanisha Mungu wetu ni zaidi ya mchawi. Ni zaidi ya kila kitu ambacho mnaitaka sijui nini nini. Kwa sababu alisema kuwe dunia, kadunia kakajiumba. Kulingana na scientist wanatuambiaga kwamba dunia inakaa kitu kama kampira hivi. Ikichukuliwa kwa umbali zaidi inakaa kitu kama boli. Ni kama venye unaonaga kitu kama mwezi ikiwa juu, hivyo ndivyo dunia iko. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ikajiunda. Hebu imagine hizi wanyama wote wenye unaonanga, Mungu akasema, ai, ninaona nimeunda dunia na sio mbaya, lakini sikuwe na viumbe ambao wako hai. Zikakuwa, kukajiumba viumbe ambazo imagine kila kitu ikajitengeneza tu, ng'ombe ikatokelezea, kukaanza kutokelezea tu magic, magic, magic. Hizo ni vitu zenye ukisikia watu wanasemaga magic, magic wa duniani wanakuwa wa uongo. Wanatumiaga tu tactics za kukudanganya wakati wanafanya magic. Lakini sasa magician ambayo ni original, ambayo ni original kabisa, mwenye alifanya vitu, magician ya ukweli kabisa ni Mungu. Kwa sababu akasema kuwe wanyama, zikajitengeneza, zikaanza tu kutokelezea tu hivyo na zikawa ziko. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana mwanadamu ako na nguvu mingi sana, na mahali penye nampea nguvu ni penye Mungu alisema na tuumbe mwanadamu kwa mfano. Hiyo ina maana Mungu alikuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo uko na nguvu mpaka wewe mwenyewe kusema jambo, kunena jambo, kuambia jambo, kuambia umasikini wako ambao unaonaga ni kama unakufuata nyuma pamoja na watu wenu. Kuambia sasa umasikini, kuanzia leo ninakukataa kwa maisha yangu na kwa maisha ya watoto na watoto wa watoto wangu. Imagine unaweza kuwa umelaani tabu zako, shida zako na uzao wako wote, na tangu hapo upate kwenu kumeweza kupatikana utajiri kupitia uzao wako. Amen. Hiyo ni nguvu ambayo umepewa na Mungu. Shida ni kwamba watu wengi hawajui kutumia ile mamlaka. Bwana asifiwe. Wakati unaponena la neno, aidha ni la laana, la kulaani jambo mbaya, la kuitisha jambo nzuri, linatendeka kwa sababu Mungu amekupea yale mamlaka. Lakini usipokuwa na Yesu, ndiposa akasema at least mkuwe na imani. Kwa sababu hata ukiwa na imani kidogo kabisa, unajua kuna watu wanaonekana ni kama wako na imani kubwa, lakini Yesu imagine alisema hata ukiwa na ndogo tu, kachembe tu kadogo, katasababisha mpaka uambie mlima toka na utoke. Mlima ni nini? Ni shida ambazo uko nazo, ni mambo ambayo inakufuata mabaya. Uambie Mungu, sasa mimi nimekatana kupitiaga mambo mazito kwa maisha yangu. Nimekataa kupitiaga mauzito kwamba ati kwetu hakujaipatikana mtu mwenye ako na gari, mtu mwenye ako na nyumba ya kifahari. Unaweza ambia Mungu, mimi kuanzia na mimi nataka nione kabla sijatoka ulimwengu, nataka nijione nikiwa na gari ya kifahari na niwe na nyumba ya kifahari, na Mungu atatimiza hiyo. Hautakufa kama hujaona. Ukisema hiyo ujue umejiroga, kwa Kwa sababu hautakufa kabla hujaona hiyo. Haitajalisha kama ni wewe mwenyewe utafika uipate, haitajalisha kama ni mtoto wako, mtoto mwenye hukukuwa unatarajia atakuwa mtoto wa maana, upate umemsomesha kwa shida kwa shida, dakika kidogo upate amekuwa mbunge ama amekuwa governor, na wewe ulikuwa unadhania hatakuwa kitu, upate Mungu amemfungulia milango, chochote chenye ulikuwa tamani kwa maisha yako upate imetimia. Bwana asifiwe. Ama wewe tu uanze tu biashara, na ndiposa tunaambiaga watu wacha kupenda kukaa ndee. Kama unataka Mungu akuonekanie kwa maisha yako, tafadhali ndugu dada, jaribu kufanya kitu. Jaribu kuwa na jambo ambalo unalifanya, na ikiwezekana lenye unalifanya kwa mikono yako, kwa sababu Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe. Mungu atapitia jambo lenye unalifanya, hapo ndipo atakupeleka kiwango kingine. Utapata umejaribu leo, watu wataanza kupeana history. Unajua yule mama alianza kuuza mandazi pale Kisumu ndogo, kidogo kidogo akaanza kuuza kangumu, kidogo kidogo akafungua hoteli kidogo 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 akaona tena hoteli ni kama ishiki sana, akafungua ikawa hoteli ya kitu moja ambayo alianza kuuza matilapia pale na ugali. Kidogo kidogo ndio hiyo tilapia na ugali. Kuna siku ilifika tukashangaa, kwani lori mzima inakuja inamwaga zote kwake bwana, kwa sababu anachukua karibu nusu lori, wakati watu wengine wanachukua kireti moja, yeye anachukua karibu vireti 30 na anauza kwa siku moja. Hiyo ina maana ni kama unachukua lori mzima peke yako, kwa sababu wateja wako Mungu alikuongezea akakupea kwa wingi ili utajirike, kwa sababu alijua huyu nisipomtajirishia hapa hakuna mahali pengine, wacha nimfungulie milango kwa haka kazi kadogo kenye ameanzia, ili ajue nguvu zangu venye zinafanya kazi. Sio kibahati. Usiwahi dhania ati ni kibahati. Ukiona mambo imeanza kubadilika na ulikuwa umemlilia Mungu, ujue automatic Mungu ameweza kupitia jambo lenye unafanya kuliinua na kulibariki. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo utapata historia yako itashangazaga wengi. Hapo ndipo utapata mpaka watu wataanza kusema huyu mama ni kama anaendaga kwa wachawi. Na ndio nawaambia uchunge sana. Usiwahi kuwa na biashara alafu mtu akuje akwambie kwamba yeye anapeanaga dawa za biashara. Ukiwahi ingia box ya mtu kama huyo, ujue wewe na Mungu mumepoteana. Bwana asifiwe. Ujue wewe na Mungu mumepoteana. Mimi kuna mtu amewahi kuja kwa hiyo njia hapa tu Kisumu ndogo, nilikuwa ninafanya kazi yangu ambayo nimefanya miaka mingi, na nilikuwa nazidi kuambia Mungu, nataka unipeleke kiwango kingine, nataka unibariki, unataka Jehova, ninajua wewe ndio unatajirishaga na ninajua sio kwa nguvu zangu, nataka unifungulie milango. Kabla Mungu hajafungua milango kabisa, kuna mchawi alikuja, kuna jamaa alikuja akaniambia yeye anaishi hapa Kisumu ndogo, na akaniambia anaweza nipea dawa ya kufanya kazi yangu ikuwe mzuri zaidi. Mimi niliruka nikamwambia mimi ni mtu naamini Mungu na ninaamini Mungu ndiye anabariki na Mungu ndiye anaweza inua mtu kupitia biashara. Akaniambia hata mimi pia ninatumia, unajua wachawi pia wako na ile tactics za kupingana na wewe ili uingie box yao. Akaniambia hata mimi hizi miti zenye napeanaga ni za Mungu bado. Sikia confusion, sikia confusion. Ni za Mungu bado. Eh? Kwa hivyo ni Mungu ametupea hii hekima ya kutafuta hizi miti ili zisaidie kazi yako. Kwa nini unakataa? Nikamwambia tafadhali mzee, mimi sitaki hii maneno yako. Wacha mimi niendelee kuongojea Mungu wangu hadi siku yenye atanipatia chenye nataka kunipea. Unajua nikwambie nini? Nilikaa tu kitu kama miezi 3. Baada ya miezi 3 kazi yangu ikamultiplyiwa. Mauzo yenye nilikuwa nauza, baada ya kukatana na huyo mtu kabisa, sikukubaliana na yeye. Baada ya kitu miezi 3 nikaendelea kulilia Mungu. Kwanza nakumbuka kuna mkesha kama huu tulikuwa nao. Nikakuja nikaambia Mungu, sasa nataka sasa nitoe kiwango ya kawaida sasa. Nataka unipeleke sasa kiwango ya mamilioni. Nimekaa kwa elfu mamia sana. Mungu sasa nifikishe kiwango kingine. Ilikaa kitu kama 3 months. Mambo ikaanza kufunguka. Same same kazi ambayo nilikuwa nafanya, mambo ikaanza kufunguka. Kufunguka. Ndio nikaanza kukumbuka. Nikakumbuka yule jamaa nikasema, sasa kama ningejichanganya na yule jamaa, kwa bahati mzuri nibarikiwe venye nimeanza kubarikiwa. Kwanza ningedhania ni yule jamaa, kitu ya kwanza. Na kitu ya kwanza, Mungu akigundua kwamba umempa yule mtu sifa, hata kubali uende mbali. Ama hata kubali ifike hiyo kiwango ya kupata hizo fedha kiwango hiyo. Ata make sure umegandamizwa kwa kazi yako, kazi yako iko chini, mauzo iko chini, kila kitu iko chini, unapata mambo yako ni mbaya. Lakini kwa sababu Mungu aliona kweli kabisa nimedeclare na sitaki kujua. Sitaki kujua kwamba kuna miungu mingine naweza inamia kwamba kazi yangu ibarikiwe. Mungu akaamua kunibariki kwa sababu alijua akinibariki sitasema ni mtu fulani alikuja akanifanyia jambo. Kwa sababu kama yule jamaa angefanya jambo, alafu naye Mungu akuja ingilie kati kama venye aliingilia kati kabla hata yule jamaa hajafanya. Kama Mungu angekuja ingilie, ningedhania ni yule jamaa. Na unajua Mungu hagawanagi sifa. Mungu hagawani sifa na shetani. Hiyo ni kumaanisha ukiruhusu shetani tu aingie kidogo tu hivi, wewe na Mungu mumepoteana. Bwana asifiwe. Wewe na Mungu mumepoteana. Hiyo ni kumaanisha hata kama baraka zako zilikuwa zimebakisha mwezi mmoja ifike, Mungu hatakupea. Kwa sababu gani? Akikupea hiyo baraka utakumbuka mzae mwenye alikuwa amekuletea miti ni dawa uweke kwa kazi yako. Kwa hivyo hautakumbuka Mungu, utadhania ni yule jamaa.
Kwa hivyo itabidi Mungu akuondokee kabisa. Kile kitu alikuwa amekuwekea mbele atabidi akiondoe ili kisikufikie. Kwa sababu kikikufikia utaanza kudai ni yule Mungu. Lakini kama ungevumilia, ungepata baraka yako ilikuwa karibu. Na by the way, wacha tu nikwambie, wakati uko na shida sana na umekuwa ukililia Mungu kwa muda mrefu, wakati utaona jambo fulani limekuja mbele yako la kukaa ni kama ni msaada na uone sio msaada wa njia nzuri, ujue Mungu ako karibu kufika. Hapo ukijiconfuse tu kidogo hivi, mmepoteana na Mungu milele. Mimi kama ningejiconfuse tu kidogo hivi, ninajua hata saa hizi ningekuwa ninalia mashida mingi sana, bado ningekuwa na maisha ya chini sana, bado hata kujenga singewahi jenga. Bwana asifiwe. Singekuwa nimefika kiwango hata ya kujenga. By the way, ningewekwa miaka, na ndio unapataka kuna mtu anawekwa miaka mingi na ni nini? Kwa sababu pengine kuna mtu alikuja akamuingisha box na nikagundua, na ninashinda kwa ni namna gani nitakuja kufanya, kwa sababu yule mzee kama alinitega na mimi nikakosa kuingia box. Niligundua hii Kisumu ndogo hata ndio inafanya siku hizi kazi zimekataa. By the way, Langas kazi zimekataa. Na ukichunguza kuna watu wangekuwa wamebarikiwa sana hapa Langas. Lakini pengine yule mzee alienda akawaroga, akawadanganya, yeye ndiye atawafanya wabarikiwe. Na wale watu wasipojua siri, wakubali kutupa zile miungu zenye walipatiwa, wazitupe na waende mbele za Mungu kwa madhabahu yeyote ambayo wataenda waambie Mungu, Jehova, ninajua nilichukua dhabihu ambayo haikufaa mbele zako, na ninajua hii inafanya siendelei, na ndio inafanya haunibariki, kwa sababu unajua ukinibariki nitadhania ni yule jamaa. Sasa ninapingana na zile vitu zenye nilikuwa nimepewa. Sasa wewe ndio linaweka mbele. Ukinibariki hata kama ni kesho, hata kama ni baada ya wiki moja, ama baada ya miezi 5, hata kama ni baada ya mwaka moja, nitajua sasa ni wewe, sio zile miungu ambao mzee alikuwa amenipea. Bwana asifiwe. Usipofanya hivyo utakaa masikini miaka yako yote. Na kama kuna mtu unajua hapa Kisumu ndogo amewahi chukua dhabihu ya hiyo jamaa, umwambie alifanya makosa, na umwambie baraka yake ilikuwa karibu akafanya mistake. Kwa nini? Kama mimi nilimaliza tu miezi 3, ina maana kuna watu wengi sana walikuwa wabarikiwe, lakini kwa ile harakati yule mzee kama aliwateka na wakaingia box, kama ni duka ako naye akachukua ile kitu akaweka kwa duka yake ndio uzange sana. Sasa aliharibu. Pengine Mungu alikuwa amepanga tutabarikiwa kwa hiyo wakati, tutaenda kama tumefuatanishwa baraka, lakini itategemea mwenye atashinda mtihani wa mchawi. Kuna mchawi hapa Langas, sikudanganyi, ako mzee fulani ako hapa Langas, na sababu inafanya makazi kazi mingi Langas zikwame na hazisongi, sikudanganyi. Nimekuambia ukweli, na kama unataka kuamini anza kufuata. Ukienda kuuliza, sijawahi enda kuuliza watu wa maduka, lakini enda ukiuliza mtu wa duka, kazi nakupelekaje? Akikwambia ni mbaya, umuulize, kuna mzee amewahi kukutembelea hapa? Alikupatia kitu kwa kufanya atiuzange sana? Umwambie sasa kuna mchungaji alisema huyo ndiye amefunga kazi zenu, na ukitaka vizuri enda sasa ambia Mungu sasa, enda kwa dhabihu lolote ambalo liko na mtumishi wa ukweli, uambie Mungu sasa umepingana na zile vitu zenye ulikuwa umepewa. Sasa useme kwamba ni Mungu umeweka mbele, kwamba ukibarikiwa hautasema ni yule mzee, sasa utasema ni Mungu mwenyewe ametenda. Bwana asifiwe. Hapo tu ndipo baraka za wale watu zitatoka bure. Watu watakaa kukaukiwa, maduka zitaendelea kufungwa, mambo itazidi kuwa ngumu hapa Kisumu ndogo, kwa sababu kuna mtu alisharoga kazi ambayo Mungu hawezi kubali kuingilia kati, kwa sababu hiyo ni kama miungu ambayo watu wanaiabudu, na Mungu akikuja aingilie ndani abariki watu, watu watadhania ni zile miungu zao zinawabariki. Hiyo ina maana Mungu hatatembelea watu wengi sana hapa Langas kwa sababu ya hiyo tabia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa peke yako mtu akutembelea kwa duka ni rahisi sana kuingia box, kwa sababu utasema ah, sasa hapa hata dada hakuna hata dada wa kanisa hata mmoja amejua, hakuna pastor amejua. Kwa hivyo hii nikichukua ni secret yangu mimi mwenyewe. Yeah? Unaona? Sasa unajifunga na unadhania umejificha, lakini umejificha wanadamu peke yake, lakini haujajificha Mungu na hujajificha shetani. Shetani anajua ulichukua miungu ukaweka kwa duka yako. Mungu anajua ulichukua miungu ukaweka kwa duka yako.